Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Wa kuabudiwa peke yako ni wewe. Unastahili mamlaka Bwana, unastahili kuheshimiwa Bwana. Kuna kama wewe Mfalme. Asante Yesu kwa sababu unastahili Bwana. Kwa jina la Yesu.
Yes. Oh, hallelujah, hallelujah.
Kuna kama wewe Bwana. Oshekena.
Hallelujah.
Asante Yesu, maana unastahili heshima na mamlaka Bwana. Asante Bwana. Asante.
Ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Wa kuabudiwa, sema ni wewe Bwana, ni wewe. Wa kupewa sifa, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza.
Ni wewe Bwana mwenye kupewa sifa na kuabudiwa, ni wewe Bwana. Rikashekere baba baba shekere basheke. Ni wewe Mungu wa kuabudiwa na kupewa sifa. Tuseme nini Mungu? Rikashekere baba baba shekere basheke. Ni wewe Mungu wa kuabudiwa na kupewa sifa. Tazama Yesu, ni wakati mwingine tuko mbele zako. Rikashekere baba basheke. Ni wakati wa kula na kunywa mezani pako. Mungu, tunakuhitaji ukaonekane. Kasema na baba ya kila moja, kasema na baba yule, kasema na mama yule, kasema na kijana yule, kasema na kila mmoja. Riba shekere ba shekere ba sheke. Riba ba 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 ba.
Wako, nguvu zako zikatende kazi, mamlaka yako ikatende kazi.
Hallelujah, hallelujah.
Na alika ufalme wa Kristo Yesu kutamalaki kila nafsi iliyoingia mahali hapa na kuitiisha kila nafsi na kila roho ipate kumtii Kristo.
Asante Yesu.
Riko seke bori la kana bosa riapa rieke lesebo riko saka bori la kana bose.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Kila ufalme wa giza unyamaze kimya. Ni saa ya mfalme Kristo wa kuabudiwa sasa na kuinuliwa sasa.
Pigwa moto. Focus. Riposaka. Ribosaka.
Kazi za Ibilisi na mamlaka yake yote inyamaze kimya, maana ni saa ya Bwana, ni saa ya mfalme Kristo Yesu wa kutenda kazi.
Pachorota. Ribosaka. Ribosaka. Raposaka. Paya.
Yakanda bose riko saka yeke bosa riko saka bosa ripopopo yeke bosa riapapa yeke bosa.
Ribopaya. Ribopaya. Naikota. Ribosaka. Namasakota. Rimasaka. Touch.
Mamlaka yako sasa ikatende kazi katikati ya asubuhi ya leo, watu waone utukufu, waone mamlaka yako, waione ukuu wako, waione utukufu wako na mamlaka yako ikitenda kazi.
Ribosa. Raposa. Yamosaka. Ribosaka. Champota. Tapaya. Ribosaka. Ribosa.
Ni saa ya Bwana ya kutawala, kumiliki na kutiisha kwa jina la Yesu.
Ramasakota. Tepaya. Yamotaya. Ribopaya. Taikota. Ribopaya.
Kila ufalme wa giza unyamaze kimya, bali ufalme wa Kristo ukatende kazi na kuinuliwa sasa kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu.
Touch fire. Touch fire. Touch fire. Step out. Ribopayaka. Yemosaka. Ribotaya.
Asante mfalme ulio mfalme, Bwana wa Bwana, unayetawala kila roho, kila roho, kila roho unayetawala kila roho, kila roho chini ya dunia, chini ya nchi.
Jesus. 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 Thank you, Jesus. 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 Yes, Father. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Jesus.
Wewe ndiye Mungu unayetawala kila roho, kila nafsi na kila mwili.
Yes, Father. Yes, Father. Jesus. Jesus. Jesus.
Sasa ni wakati wa kila roho kutii mamlaka yako.
Jesus. Jesus. Yes, Father. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ni wasaa wa kila roho kutii mamlaka yako kwa jina la Yesu.
Jesus. Jesus. Yes, Father. Jesus.
Ufalme wako uje sasa kama mbinguni, utendeke sasa Victory. Ninaita ufalme wako utendao kazi, ukatende kazi sasa kama mbinguni unavyotenda kazi.
Yes, Lord.
Ninaita ufalme wako kutenda kazi asubuhi ya leo juu ya kila roho, juu ya kila nafsi, juu ya kila mwili, kama unavyotenda kazi katika ufalme wa Mungu, ukatende kazi asubuhi ya leo.
Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kila roho inayopingana na ufalme wa kazi yako asubuhi ya leo ni saa ya kuangamia kwake huo ufalme wa giza.
Jesus. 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 Yes, Lord.
Ni saa ya kuangamia kwake ufalme wote wa giza, maana ni saa ya Mungu aliye hai kutenda kazi.
Jesus. Jesus. Yes, Lord. Jesus.
Yakabo sekebo riko sakabori akanda bosa. Sande mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, unayetawala. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo wa maisha yetu ni wewe na mwisho wa maisha yetu ni wewe. Na asubuhi ya leo tuko hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ruhusu ufalme wako kutenda kazi na watu wako wapate pumziko la Sabato katika maisha yao, kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo hai. Amen. Mahali ulipoinua mkono wako, nifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ninakupa heshima asubuhi ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 11 2023, ninakuadhimisha Mungu mwenye nguvu, ninakuabudu Mungu mwenye nguvu, na sasa ninakuamini na ninakutii na nanyenyekea chini ya uwezo wako, chini ya mamlaka yako, chini ya nguvu zako.
Ninanyenyekea sasa, kwa kuwa wewe ndiye Alfa, mwanzo wa maisha yangu ni wewe, na mwisho wa maisha yangu ni wewe. Mwanzo wa wokovu wangu ni wewe, na mwisho wa maisha yangu ni wewe, katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ninakiri asubuhi ya leo, najiweka wakfu kwa ajili ya neno, najiweka wakfu kwa ajili ya madhabahu yako, ninajiunganisha na madhabahu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninajiunganisha na madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai, aliye hai, aliye hai. Ninajitenganisha na madhabahu zote za giza, madhabahu zote za uchawi na uganga, ninajitenganisha nazo asubuhi ya leo. Madhabahu za miungu ninajitenga nazo, madhabahu za umaskini ninajitenganisha, madhabahu za ujinga ninajitenga nazo, madhabahu za uovu ninajitenganisha nazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajitenganisha na madhabahu za ukoo, miungu ya ukoo ya mababu na mabibi ninajitenga nayo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na ardhi isikie, na miungu isikie, wachawi wasikie, mapepo yasikie, miungu isikie, wachawi wasikie, na pepo wasikie ya kwamba leo nimejitenganisha rasmi na madhabahu zote za miungu ya ukoo, madhabahu zote za uchawi na uganga nimejitenga nazo katika jina la Yesu. Ninajiunganisha na madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai, aliye hai. Ninajiunganisha nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, mali zangu, uzao wangu, utukufu na heshima. Naitwa Adrehemu, mteule wa Jehova, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Kahama Deliverance Temple. Nimekuja kuwasalimia na kujua mnaendeleaje, na baba yenu nimemwambia asimame kule akafungishe ndoa, alafu mimi nitarudi nitamkuta. Lakini leo nilifurahishwa nije niwasalimie watoto wa Mungu. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Wazee wa kanisa hongereni sana, pamoja na kamati yenu yote. Hongereni sana mashemasi kwa kazi nzuri. Hongereni washirika wote na watoto wenu wazuri. Na kwa sababu hiyo tujue sheria moja ya kwamba tuko hapa kwa ajili tu ya kumpendeza mfalme. Bwana asifiwe. Na mimi nitakuwa na maneno yangu machache ya kuweka tu msingi. Kuna mahali kila mtu anatamani kufika, lakini anahitaji kubustiwa au kutiwa nguvu. Kila mtu ana malengo, kila mtu ana mipango, lakini kuna mahali unatamani ufike. Ukiona ufiki, basi kuna mahali tunakubusti sasa ufike kwa wepesi, maana tuko mwishoni, tunafunga mwaka 2023. Inawezekana kwa changamoto nyingi tumekutana nazo, lakini tunajiandaa kwa mwaka 2024 wa ushindi. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima tujiseti mapema ili baraka ambazo Mungu ametuandalia 2024 tuzipokee kwa nguvu zote. Kwa hiyo niwashukuru sana. Nina familia na ni mlezi wa baba yenu wa kiroho wa hapa, mchungaji na mke wake Emmanuel Kitaly. Barikiwe sana. Kwa hiyo nikasema nije niwasalimie wajukuu. Asante sana. Niwaambie mimi nilipofanikiwa ilikuwaje nikafanikiwa, na sasa tunatamani kufanikiwa 2024. Makosa yapo ya kiufundi huwa yanapatikana, Kwenye safari yoyote ile, kwenye safari yoyote ile, popote unapotaka kwenda, changamoto zipo, hazikwepeki. Lakini je, tudumu katika changamoto? Hapana. Kuanza safari ya miguu kuna mahali utajikwaa, kwa sababu barabara hiyo inawezekana huna uzoefu nayo. Kuna visiki, kuna mabonde, kuna milima. Na wewe kwenye barabara hiyo sio mwenyeji nayo, lazima kuna kujikwaa. Lakini je, tudumu katika kujikwaa? Lazima tuwe makini kwamba tuwe waangalifu. Tukishajikwaa mara moja tunakuwa nini? Waangalifu, maana barabara hiyo sio ya kwetu, hatujaizoea. Kwa maisha inahitaji uangalifu mkubwa. Safari ya kwenda mbinguni inahitaji uangalifu mkubwa. Bwana asifiwe. Ili ufike lazima uwe makini. Sio mahali panazoeleka duniani, sio mahali panazoeleka. Kila siku pana jambo jipya. Hakuna anayezoea maisha. Hakuna. Hakuna. Hata ukimleta babu wa miaka 200, hakuna kuzoea maisha. Siri ya maisha nayo Mungu peke yake. Kwa hiyo hayazoeleki maisha. Kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu, lazima ujifunze kwa utulivu na uwe mwangalifu unapopita. Unaangalia chini visiki, uangalie mawe, uangalie utelezi, uwe makini ili tufike nao kweli. Na kwa sababu hiyo, asubuhi ya leo somo letu tunasema Mungu kwanza. Ndio somo letu. Mungu kwanza. Unapotaka kuona ukamilifu wa Mungu kwenye maisha yako, kwa jambo lolote unalotaka, unataka, tunaposema ukamilifu maana yake ni kupata kukamilishwa kwa uhitaji wako. Yaani ukamilifu katika ndoa, ukamilifu katika biashara, ukamilifu katika familia, ukamilifu katika afya yako ya kawaida, ukamilifu katika mipango, ukamilifu katika kila jambo unalotaka liwe na ukamilifu. Lazima umfanye Mungu kuwa wa kwanza. Haleluya. Hii ni sheria ya pande zote mbili. Kama utaenda upande wa giza, sheria yake ndiyo moja. Na kama utabaki kwa Kristo hapa, sheria ni moja. Unataka kuona ukamilifu. Yaani ukiona mchawi amekaa kibwegebwege, ujue hana ukamilifu kwa Mungu wake. Unapotaka kuona ukamilifu wa Mungu wako kwa kila jambo unaotaka, yaani ujana wako uwe na ukamilifu, watu wakuheshimu, watu wakupe, wakuone unafaa, lazima umfanye Mungu kuwa wa kwanza. Hiyo ndio sheria. Kwa nini? Kwa sababu yeye amesema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza nini? Ufalme na haki yake. Mengine mnafanyaje? Kuzidishiwa ni ukamilifu. Ufunuo 22 ndio anasema yeye ni Alfa na Omega, 22:21. Lakini Kumbukumbu la Torati 28 ndio maandiko hayo tumemaliza. 28:1 na kuendelea. Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kutunza maagizo yote na kutunza. Yaani unayasikia maagizo, unayatunza, halafu anasema na kuyafanyia kazi, ndipo utauona ukamilifu wa mahitaji yako. Uwe kijijini, uwe mjini, atakuja, maana yeye yuko kila mahali. Anawatafuta watu ambao wanamuweka yeye kwa nani? Wa kwanza. Haleluya. Andika moja kwenye daftari yako kwa Mungu ni wa kwanza. Weka 0 0. Andika moja hapo kwa mfano. Weka moja 0 0. Nyingi, weka nyingi tu. Weka moja, weka 0 0 nyingi. Alafu weka chini yake hapo, andika Mungu kwanza pale mbele. Alafu weka 0 0 0 0 0, mwishoni weka moja. Mungu awe wa pili. Ukimfanya Mungu kuwa wa pili, umeanza na 0 0 0 0 1. Inasomeka hiyo? Lazima tuisome hivyo hivyo, tunaisoma 0 0 0 0 1. Lazima tusome hivyo. Maana umemfanya Mungu kuwa ngapi? Wa pili. Ukitaka kuwa wa kwanza, kuona ukamilifu wa Mungu kwenye maisha, Lazima uanze Mungu awe wa kwanza. Yaani Mungu awe namba moja. Ukiweka namba moja, wewe unakuwa sifuri sifuri sifuri. Ukisoma hapo kuna 10,000, si ndio? Mtazidishiwa. Ukizidisha 10 mara 10 laki. Ukiongeza sifuri moja tu milioni. Ndio kuzidishiwa. Ukiongeza sifuri tu milioni 10. Ukiongeza tu sifuri milioni 100. Ukiongeza sifuri, unataka kuona ukamilifu. Ukamilifu wa Mungu kwenye ndoa, Mungu wa kwanza. Hiyo ndio unaandika moja. Wewe ukiwa namba 2 unakuwa sifuri. Sasa unikuzidishia huko, unapiga sifuri, unazidisha, unapiga sifuri, mzee anaizidisha tu. Ukitaka kuona ukamilifu kwenye kila jambo, hakuna sehemu ngumu kwenye maisha. Ile watu wameshindwa kuelewa kanuni. Umeanza na namba 2, umemfanya Mungu wa pili, alishakataa. Kwenye misingi na itifaki ya mzee alishakataa kuwa wa pili. Yaani yeye nafasi yake, utake usitake, yeye ni wa kwanza. Kwa hiyo unataka kufanikiwa, lazima muwe kuwa namba moja kwa kila jambo. Ibadani yeye namba moja. Kwenye sadaka yeye namba moja. Kwenye zaka yeye namba moja. Kwenye nini yeye namba moja. Tunataka kumsifu Bwana, yeye namba moja. Tunataka kufanya yeye namba moja. Tunataka kujenga yeye namba moja. Sio nini yeye namba moja. Lazima uone kufanikiwa. Unaona makanisa mengi ya Wakristo ni maskini. Shida walishamfanya Mungu kuwa namba 2. Hakuna tatizo lingine. Hakuna wapuzi kama walokole hawaelewi kanuni. Yaani kanuni ukiibadilisha hutakaa ukue. Kuna maisha mazuri ndani ya Yesu. Haya, yani hakuna maisha mazuri yanayopatikana kama kwa Yesu. Wewe ni kazi yako ni kuweka namba moja tu, nukta. Mzee ana kazi yake kuzidisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio urahisi wa maisha kwa kila jambo. Ukisema nataka kutoa vumbi hili hapa, Mungu kwa haijalishi nyumbani wanaumwa. Tunapozungumzia kwa kwanza usiweke, yani ufalme wa Mungu hauna hapana au nimekosea au nimesahau. Hakuna ufalme wa design hiyo. Lazima uelewe. Kama kuna mtu alinipigia uchawi hapa atanielewa. Tuna maeneo mawili matatu tu. Tuna jeshini, tuna ufalme wa giza kwa shetani na ufalme wa Mungu. Wote wamekopi kwa Mungu. Hakuna neno hapana au sitaki au nimechoka. Hakuna hilo neno. Ukitaka kufeli, ingiza maneno yako kwenye ufalme huu, utakesha. Utakesha. Yaani ufalme jeshini ukiambiwa lala chini, wewe lala. Kuna mavi au kuna miba, wewe lala. Sio unageuka, samahani mheshimiwa, chini kuna mavi, ni risasi. Hamna sheria design hiyo. Yaani hamna kujitetea kwenye ufalme huu. Ukiambiwa lala, mpaka uambiwe amke. Hata kama unaenda kulalia mdomoni ndio kwenye maji ya moto, lala wewe, utamaliza baadaye. Watu wakasema, kwa nini hatufanikiwi? Mimi mambo hayaendi. Shida ni kwamba Mungu akishakuwa nafasi ya pili, wewe atakufanya kuwa takataka. Maana sio desturi yake, yani hawezi kukaa namba mbili. Ukitaka kuona ukamilifu, Mungu anaingia kwenye ndoa na kutetea, Mungu aingilie uchumi wako, Mungu aingilie watu wako, lazima umfanye kuwa wa kwanza. Hizi ndio salamu nimewaletea. Yaani una wakati anapokuja, mimi nakuja hapa. Nakwambia dada, yaani wakati huo nimekuja hauna, si ndio? Sasa mchungaji mimi ndio nimekuja, mimi msimamizi wa madhabahu ndio nimekuja sasa, wakili wa mzee. Ni kweli hauna. Kwa mchungaji kweli sina, basi angalau ustaarabu mwingine. Mchungaji anaondoka. Naenda nyumbani. Tafuta vingine. Wakati huo baada ya nusu saa unapigiwa simu. Anakuja mdogo wako, baba hali yake ni mbaya sana, babako mzazi. Hali yake ni mbaya sana. Inahitajika 100,000. Unafanyaje? Waambie ukweli. Walokole asili yao ni waongo. Niambie ukweli. Tunafeli padogo tu. Niambie ukweli. Unafanyaje? Sema ukweli. Unafanyaje? Sema ukweli.
Kukopa.
Anaenda swali. Kwa nini kwa Mungu hakwenda kukopa? Mbona alipofeli? Mbona Mungu wangapi? Kanaenda kukopa, lakini kwa mchungaji hakwenda kukopa. Kwa mchungaji ndio kwa Mungu wake. Umeona hiyo network? Hiyo peke yake umevuruga system ya maisha. Tunaposema kuokoka, lazima muelewe tafsiri ya kuokoka. Kuokoka ni kuhama, tunarudi nyumbani. Asili yetu si ni mbinguni. Kwa hiyo kuokoka tunarudi nyumbani kwetu tulikotoka. Baba yetu baada ya kuokoka, baba yetu anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio baba. Babu yetu ni Mungu aliye hai. Jina la ukoo ni Roho Mtakatifu. Ukiona bado una uchungu na ndugu zako kuliko uchungu wa mambo ya Mungu, bado uko kwenu, hujawahi kuokoka. Hujawahi kuhama, bado uko kwenu kwenye vilinge vya uchawi. Na ndio maana wengi wafanikiwa kwa sababu washakuelewa nimeokoka au sijaokoka. Yaani ukumbuke ya kwamba tunapokuwa hatujaokoka tulikuwa chini ya kongo la utumwa kwa baba zetu. Walikuwa wachawi, wengine waganga, wengine waziri, wengine maskini. Tulidumu katika hayo. Sasa Yesu alipokuja, amekuja kuturithisha new life, maisha mapya. Baada ya kutoka na maisha ya duni, amekuja kutupa maisha mapya. Sasa tunahama kwenye ukoo, tunaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo wa baba mpya. Yaani ukishaona una uchungu nyumbani kwenu, yani mambo ya kazi na una uchungu na nyumbani kwenu, wewe bado uko kule na mandoto yako utakuwa unaota huko kijijini kwenu, mara unafagia, mara unasoma, mara unafanya, utaona tu ulipo. Na mandoto atakwambia kwamba wewe uko kwenye mzengo. Haleluya! Kwa ukitaka kutoka huko lazima utoke mzima mzima. Mambo ya kuokoka hivi hayafai, utachelewa kufika. Ni sawa sawa unaondoka na Kisco asubuhi, unafika saa 4 usiku Dar es Salaam. Mimi naondoka hapa na ndege saa 10 jioni, nawahi kufika. Halafu pia sina hata vumbi. Kwa hiyo unatumia maisha magumu. Kwa hiyo utumie unaendesha baskeli kutoka Kahama mpaka Dar. Maana ukiwa hujahama, yani sawa sawa umeamua kuendesha baskeli. Jamani muelewe, wokovu baada ya mateso ya miaka mingi yalisababishwa na dhambi. Ni sawa sawa tulitumia maisha yetu analojia, si ndio? Sasa Yesu ameleta digital. Digital saa hii dunia yote iko wapi? Mkononi. Wewe bado unajia, unaandika barua, salamu nyingi sana zikufikie hapo ulipo, na tarajia unaendelea vizuri, unaposta pale iende Kigoma. Una akili kweli? Yaani leo tuko digital, wewe bado unaandika barua, salamu mara ujuaje hali yangu, mimi ni mzima, naendelea vizuri. Hofu ni kwako mpenzi wangu, si unaendelea. Unachora na kamoyo, unachoma na mkuki. Yaani vitu vya ajabu hivyo. Kwa nini shida kuendelea? Kwa sababu Yesu amerahisisha maisha. Wewe unalazimisha kurudi nyuma. Tushatoka huko. Ukiona mlokole amerogwa, maana yake hajawahi kuokoka tangu dunia kuumbwa. Ndio sheria. Jamani, amina. Mchawi ni nani? Na sisi ni akina nani? Wachawi sio pumbavu tu. Biblia inasema hicho ni chakula chetu. Lazima tuwatafune, watake wasitake. Haleluya. Kwa hiyo usipojua utaumia. Utaona wokovu ni mgumu. Hakuna sehemu raha yenye raha kama kwenye wokovu. Ni kwamba wewe badilisha msingi, mrudishe Mungu kwenye nafasi yake, kuwa wa kwanza. Hata ukitaka kwenye ndoa migogoro isipungue, wewe mfanye unamtawala baba, utamuelewa. Watoshana geti. Sande kabisa. Lazima unataka ndoa yako iwe nzuri, baba nafasi yake usiitoe. Ukijaribu kuingilia tu utaona mkono wa dola unafanya kazi.
Hakubali kupata nafasi ya pili. Hata kama mwanamke una mafanikio makubwa, ukishaolewa nafasi ya mzee iache. Huyo anaitwa bwana kwenye eneo lako, mwambie bwana, karibu maji. Mengine hapana. Na kitaaluma, mwanaume yote anapokuwa ndani kwa sababu mtawala, kitaaluma hata kikosea huwezi kumwadhibisha pale. Lazima umzunguke sana, utafute hekima mpaka ajue kosa lake, lakini huwezi kumnyokea. Unajua baba fulani, mambo yako mimi siyapendaji. Sasa mambo gani umefanya haya? Utapigwa wewe, utachakaa. Huyo ni bwana. Mtasingizia Yesu bure. Mengine sio mapepo, ni kanuni, watu wanaishi kinyume na utaratibu. Unaambia, yaani unasimama unashika kiuno, unambia, unajua baba fulani umenikera sana. Yaani baba hivyo. Utakula ngumu chakae, bana hakuna mwanaume wa hivyo. Fuata kanuni. Tatizo kidogo tu unafunga siku tatu kavu. Za nini? Za nini? Inawezekana tatizo lako ni kinywa chako tu. Unafunga tatu za nini? Hatutaki kuomba siku nzuri, funge siku tatu kavu, siku mengine unafanya uchunguzi. Hivi hapa kwa nini mume wangu ananigombeza mara kwa mara? Shida ni shetani au nini mwenyewe? Makosa mengi ni si wenyewe, maana kuna nafasi hawezi lindwe. Wewe unaambiwa fedha na dhahabu ni mali ya nani? Halafu hata kimoja hushiki. Wewe ni mtoto wake kweli? Lazima tuelewe ya kwamba Mungu nafasi yake ukishaiondoa kiutendaji. Yaani unajua mwanaume ni mfalme. Alafu Yesu ni mfalme wa wafalme. Ibada inaanza saa 3, unakuja saa 4. Hata ungekuwa hata mume wako tu alikwambia chakula saa 2 ukapika saa 3, kuna hatari ya kupigwa makofi, si ni kweli? Hiyo ni kanuni haihitaji hata mpaka tufunge na kuomba. Amina, wana Mungu. Yaani dhambi nyingi za Wakristo ni kutokuelewa, yaani ufahamu wao tu hauelewi. Tunayemwabudu anaitwa mfalme wa wafalme walioko hapa duniani. Kuna Mama Samia naye ni mfalme, kuna mfalme wa Uingereza, kuna mfalme sio wa Marekani. Huyo ni baba lao, anaitwa mfalme wa. Kama rais akikuita saa hii unanyenyekea, na mfalme wa wafalme wiki nzima hujiandai, unakuja kutokelezea asubuhi, wanangu katafuteni change, mkanunue vitumbua, leteni change hapa ya sadaka. Unapeleka wapi? Unampelekea, unamjua? Unamjua? Yaani mfalme ukachanjisha kwanza ule vitumbua zibeki 200 wiki nzima, ndio na 200 unakuja nayo. Unatoa 200. Yaani inaonyesha unayemwendea humjui na unayemwabudu humjui. Kwa hiyo kabla ya kufunga na kuomba, mjue kwanza unayemwendea. Usifunge na kuomba kama hujamuelewa unayemtumikia. Ni hatari kwa afya yako. Utatoboka matumbo, utapata vidonda vya tumbo bure. Haleluya. Mungu kwanza. Unataka kuona ukamilifu, unataka kuona wachawi kuwa ni midoli, Mungu kwanza. Unataka kupata hela kwenye maisha yako, Mungu kwanza. Kila kitu. Leo kuna maombi, Mungu kwanza. Usingizie oh njaa leo a a. Lazima cha kwanza cha kujifunza ni kumuelewa aliyoko mbele yako. Hiyo nashauri asubuhi ya leo, wamama mwasome, mjue mbele yako kama umeolewa, mbele yako ni nani? Usimfananishe na wanaume wa mtaani. Lazima ujue huyo ni bwana, ni mtawala. Si unafahamu kwamba baba muokoe kwa jina la Yesu navunja maroho ya ulevi? Hapana. Hiyo sio kazi yako. Muelewe kwanza. Jamani, amina. Muelewe? Anapendaga nini na vingine havipendi. Unaamka saa ngapi? Huyu mwanaume anaamka asubuhi anaanza kuruka wali tu. Yaani mliokula jana anaanza kuruka. Hiyo peke yake hufai kuwa malkia. Hufai kuwa malkia. Mnasikizia tu, unajua shetani ameingilia ndoa yangu, sasa hivi naisurubu wapi? Upendo hustiri wingi wa nini? Wa dhambi. Hata kama una mume ambaye hajaokoka, kama mwanamke umekaa kwenye pendo la Kristo ndani, mwanaume anatulia hata kama akiwa mlevi.
Ni mkubwa. Maana Mungu ni pendo, si ndio? Kwa hiyo utamwambia baba amelewa amerudi, mwambia pole na kazi baba. Unamfuta na povu lake la ulevi. Karibu nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Jisikie vizuri baba. Lakini kuna maji ya kuoga ya moto. Ukaoge kwanza baba. Kuna kachai kakuzimua. Baadaye unapata chakula. Na huduma nyingine utazipata mbele ya safari. Nukta.
Kaza mwendo, nifike mbinguni, nakaza mwendo, nimuone Yesu. Nakaza mwendo, nifike mbinguni.
Kwa maisha sisi ndio tumeyafanya kuwa magumu. Lazima Kagongwa wajue Mungu wa Victory ni Mungu wa kweli. Kwa sababu hiyo lazima tumiliki ardhi yote Kagongwa, lazima tukamate kuwa ya kwetu. Magari ya Kagongwa ni ya kwetu. Mchele wa Kagongwa ni wa kwetu. Maduka yote ni ya kwetu. Maana Mungu ndio baba yetu na mwenye mali zote. Kwa hiyo kila kitu tunakamata cha kwetu. Wakikataa tunapiga mpaka raha. Anasema kwa Yesu kuna shida. Shida wapi? Cha kwanza using'ang'anie kufunga na kuomba, angalia kanuni. Ukiziweza kanuni ndio unaanza kufunga na kuomba, maana umeelewa. Tuko sasa wana wa Mungu. Shida si umezaliwa kwa wachawi. Muelewe kwanza unayemtumikia. Hata uwe mbaya namna gani, ukishakuwa na lugha nzuri, ulimi unatoa asali. Watu hawaangalii asali ipo kwenye shimo la choo au wapi, watachukua tu. Nakueleza. Unataka kuona ukamilifu sehemu gani sasa? Asubuhi ya leo unataka kuona ukamilifu wa Mungu eneo gani? Jiulize sasa pa. Kwenye ndoa yako? Aha. Unataka kuona wapi? Kwenye biashara? Uone Mungu anabariki biashara yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Hii mnaona Waislamu wanafunga saa 7 wanaenda ibadani swala 5, mnaona malori yameandikwa majina yao hayo. Mnafikiri ni nini? Wamejua kanuni. Kwanza wanafunga na kuomba hao. Wamejua kanuni. Mafanikio ni kanuni, kuinuliwa ni kanuni. Wewe sikumshawishi Mungu kwa kufunga siku 200 hapa. Mungu hashawishiwi. Anataka kujua una upendo. Muulize mfalme Esuero kwa malkia nani yule? Kabla Esther anaitwa Faris Vatins yule Vashti yule dada amependelewa na mfalme. Unajua kuokoka tumependelewa na mfalme Yesu. Tukapewa heshima ya kuwa malkia. Sisi ni mabibi harusi wa kwake, ni mamalikia. Lazima malkia waonyeshe mbwembwe. Anamwambia mfalme, sasa malkia, leo nimealika watu, nataka unionyeshe makeke, ukate viuno hapa watu waone, na mimi mfalme nisikie raha kwamba nimeoa. Eti malkia anamjibu asema, mambo ya kitoto hayo, si ushanioa, mimi siwezi kurukaruka hapa, eti nipige hani, hamna hiyo, mimi siwezi. Huwezi kunifanyia hani, hamna. Yaani una mfalme anataka nijue nimeoa mtu au sijaoa. Anakataa, akaagiza askari, kamateni huyu, tupa nje. Na sheria za Kiyahudi ilikuwa unapigwa mkuki kutoka sehemu za asili mpaka utosini. Aliuawa kwa maana ameolewa na mfalme, hapo hajui kama yuko na mfalme, anamjibu lolote. Huwezi kumjibu mwanaume lolote. Mwanaume ni mfalme, lazima uelewe majibu yake. Tuwatangaza mbiu, tukasema tunataka mabinti bikira walete tena hapa. Mbavu zake huyo. Wakaleta mabinti pale wazuri. Tukachagua tukampata dada mmoja anaitwa Esther. Esther kaitiwa tena mkutano. Akaambia, kwani malkia na wewe ni bikira? Nataka leo waonyeshe watu hapa mimi ndio mfalme. Akapiga hani, akapiga hani, hani, akaambia unafaa. Haleluya. Akaambia sasa unafaa. Sasa mjue sheria za mfalme. Akaambia sasa unafaa, kama umenipigia kifua hani, akaambia unakaa ikulu. Vita nyingi ya kichawi imekushinda kwa sababu huelewi unakaa na mfalme au ukaa na mfalme. Ndio vita ya kwanza Israeli tumeshinda baada ya maadui zetu kuinuka kutaka kutuua, kumuua Naaman. Kwa kuwa dada Yetu alijua sheria za kifalme, alipiga hani, tulishinda vita. Haleluya! Lazima tujue mfalme anahitaji kufurahishwa. Ndio maana Daudi alipoelewa Mungu ni mfalme, alicheza kama Yesu wangu, Yesu, mpaka nguo zikaanguka. Alielewa kwamba akifurahi tu mfalme, cheo changu kimepanda. Yaani uhitaji mazingira magumu. Wewe kazi yako kama mlokole umeokoka hapa, kazi yako wewe dili kumfurahisha mfalme. Yaani hakikisha unapokuja kanisani, Yesu kiwa anajijua kabisa, mpaka Yesu anafanya na litoto langu kule balaa limeamsha leo. Lazima ajue heshima mfalme yote, hata Magufuli, heshima ya mfalme yoyote anataka afurahishwe. Unahangaika na mambo mengi ya nini? Unamfurahisha kuanzia sadaka yako, lazima unaiandaa, uiangalie. Hii sadaka itamfurahisha mfalme? Unapigwa chini hivi kizembe kizembe. Yaani ukipiga hani imekushinda. Huyu ni mfalme. Unapokuja hapa ujue umeenda kwa nani? Ukitoka hapo ukienda kwa mume wako ujue mume wako ni nani? Anahitaji kufurahisha. Umevaa magunia mpaka chumbani, umevaa magunia unazunguka tu hivi. Magunia tu. Unataka kumfurahisha mfalme, anataka kesi. Amina. Ni ibada. Mfalme atafurahi. Hata mimi baba yako uniletee 500 nitafurahi. Kama nakataa, kwa nini wewe ulete? Wiki nzima umekula, kwa nini siku moja mbili usibane usile, uandae sadaka mfalme? Mfalme ajue kwa kweli ulimheshimu sana, ukaamua kubana milo miwili, ukatunza hiyo 1000, ukaja nayo kanisani. Maana anaona maandalizi yako ya wiki nzima. Hapa hatujaja kumfurahisha mtu, hamna cha mchungaji, hamna nani. Tumekuja kumfurahisha mfalme. Na waeleza, mfalme akifurahi lolote litafanyika. Akamwambia mfalme, Malkia, nusu ya ufalme na utoa. Cheza nini? Mambo yakiiva yanaiva kweli. Sasa ni kumsifu Bwana, mtu anafanya hivi. Amerogwa sio amerogwa, mchawi sio mchawi. Una hirizi au nini hiyo? Yaani tuko kwa mfalme. Yaani unapiga sifa kwa kujisikia. Bwana wa mabwana Mungu, alafu mara ujiangalie suruali, mara ufanye hivi. Bwana, wewe kine walielewa. Yaani ukisikia sasa ni saa ya kumtolea Bwana. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupanua mipaka. Kwa ajili ya nini? Kutengeneza nyumba ya Bwana. We wazo lako lile lile, usitoke kwenye kanuni. Saa ya kumfurahisha mfalme. Kwamba kwenye kila jambo lazima kuwe namba moja. Mmesikia dada kwamba aliposikia babake anaumwa alienda kukopa. Kwa nini usikope kwa ajili ya Mungu? Hey. Goli hilo. Kapigwa goli hilo. Unasikia hiyo? Mtoto anaumwa. Mezani kuna zaka tu. Ila mtoto anaumwa. Walokole wengi tumeua watoto wetu kwa uzembe. Sheria, kubali mtoto afe. Zaka hamna kupeleka hospitalini. Zaka peleka kanisani. Mwambie Mungu, wewe ndio Mungu kwanza. Wewe.
Baraka zako uwe pamoja nami mwanzo wa biashara yangu asubuhi ya leo mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Mwanzo wa biashara yangu ni wewe, mpaka mwisho jioni ni wewe. Kwa jina la Yesu, amen. Kwa ufupi tu. Naua, unaua, naharibu, naharibu. Wewe acha mambo hayo. Mpe Mungu heshima. Inua mkono wako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kufungua ufahamu wangu na kunifanya nipate uelewa. Kuanzia sasa, kwa neno hili nitakufanya kuwa wewe kuwa wa kwanza katika maisha yangu.
Kuanzia sasa nitakufanya kuwa wa kwanza katika maisha kwa jambo lolote.
Kwa jambo lolote, wewe ni wa kwanza kwenye maisha yangu, wewe ni wa kwanza kwenye mipango yangu, wewe ni wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza kwenye maisha yangu. Wewe ni wa kwanza kwenye mipango yangu. Wewe ni wa kwanza.
Ninakubariki na kukutukuza kwa sababu utabaki kuwa Mungu katika maisha yangu.
Ninakubariki, ninakutukuza kwa sababu utabaki kuwa katika maisha yangu.
Mchana wa leo ninakurudishia heshima na utukufu na nguvu na uweza, kwa sababu unastahili.
Mchana wa leo ninakurudishia heshima na utukufu na nguvu na uwezo, kwa sababu unastahili.
Umenipa heshima kubwa kuliko malaika, umeniheshimisha kuliko malaika.
Umenipa heshima kubwa kuliko malaika, umeniheshimisha kuliko malaika.
Baba, nisaidie.
Baba, nisaidie.
Kama nilikosea, niliishi bila utaratibu, niliishi kwa ujinga, sasa nageuka kwa neema na rehema zako, nabadilika.
Kama nilikosea, niliishi bila utaratibu, niliishi kwa ujinga, sasa nageuka kwa neema na rehema zako nabadilika.
Kwa neema na rehema zako nageuka.
Kwa neema na rehema zako nageuka.
Kwa neema na rehema zako nitakuheshimu, nitakupa heshima katika kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu.
Kwa neema na rehema zako nitakuheshimu, nitakupa heshima katika kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu.
Sema amen. Kwa kuwa mimi natoka ibada bila sadaka haijakamilika. Mambo mengine mtaendelea. Lete kwanza tutoe sadaka, mimi nitoe niwaachie nyinyi. Hiyo ni kanuni.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.